Jeshi la polisi mkoani Arusha limewafukuza kazi askari wake wanne ambao wanatuhumiwa kwa makosa ya rushwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tulipokea taarifa za kuwepo kwa tuhuma za askari polisi kuhusishwa na tuhuma za kuomba na kupokea rushwa huko wilaya ya Arumeru tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tuliendelea kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, ambapo leo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021 Jeshi la Polisi limewafukuza kazi kwa fedhea askari wanne na kuwasimamisha kazi wakaguzi wa polisi wawili ili kuweza kuwakabidhi kwa PCCB kwa ajili ya uchunguzi wa kuhusiana na tuhuma hizo. Jeshi la Polisi halitamuonea muhali mtumishi yoyote atakayejihusisha na vitendo vyovyote vya ukiukaji wa maadili ikiwepo kupokea rushwa. Pia tutaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya ukiukaji wa maadili ya kazi za kijeshi na kisheria kwa askari yoyote atakayehusika na vitendo vya rushwa katika maeneo yake ya kazi. Niwaombe wananchi kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wa Jeshi la Polisi pindi wanapoona mtumishi anafanya kazi kinyume na maadili ikiwemo kuomba na kupokea rushwa.